Na mbali na hayo ni kwamba shirika la kitaifa la ujenzi wa nyumba kujenga nyumba miaka 4 za bei nafuu katika mji wa Homa Bay kama hatua ya mpango unaoendelea wa nyumba za bei nafuu. Katika mpango huo nyumba 110 zitajengwa katika awamu ya kwanza, shughuli ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Alhamisi.
Jiji la Homa Bay kwa sasa limeathirika na ukosefu wa nyumba huku wakazi wengi wakiishi kwa nyumba za mabati. Mwenyekiti wa bodi ya shirika la kitaifa la ujenzi wa nyumba Gituku alisema ujenzi wa nyumba za kisasa utachangia katika maendeleo ya kiuchumi katika mji huo wa Homa Bay.
We must ensure that the final product is a masterpiece that can be used as a reference across this country.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kakamega inataka kushirikiana na serikali kuu na washirika wengine wa kimaendeleo katika kuboresha sekta ya elimu katika kaunti hiyo.
I want to urge the other members of parliament to consider holding such forums in their respective constituencies to better the overall performance of our schools.
Kwingineko, serikali imesema itatimiza ahadi yake ya kuwafidia waathiriwa wa mzozo kati ya wanyamapori na binadamu. Waziri wa Utalii Penina Malonza alisema serikali imetenga shilingi bilioni 2.6 kuwafidia familia zilizopoteza wapendwa wao ama mali kwa wanyamapori. Wadau kutoka baadhi ya mashirika na taasisi katika kaunti ya Kakamega wameanza mchakato wa kuhifadhi maji ya mto Yala huku wakitaka wenyeji kulinda vyanzo vyake. Wakati huo huo, mamlaka ya kukabiliana na unywaji pombe na matumizi ya dawa za kulevya NACADA imetoa wito kwa ushirikiano miongoni mwa wadau katika vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
This forum will give us an opportunity to listen to each other and see what we can learn from the African group, and more importantly, have a common position about the drug control issues in Africa.
Na mwisho, watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Kericho wamepongeza uteuzi wa Geoffrey Bett kama waziri wa teknolojia na michezo. Kikundi hicho kinasema uteuzi huo ni hatua ya kuhakikisha kuna usawa wa nafasi za kazi kwenye kaunti hiyo.
Tuko na imani na mwenzetu atatusaidia kwa mambo mingi, hasa kwa maneno ya implementation ya budget for person with disability.